Mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi A Unguja. Ni miongoni mwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa ambao tumeshiriki katika mkutano mkuu ule, na tumeufanya mkutano mkuu ambao ni wa kisasa tuseme, kwa sababu ni mkutano uliokuwa na hamasa kubwa. Pamoja kwamba tulikuwa tuna ajenda ya uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti wetu wa chama taifa, ambapo tulifiliwa na mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi, lakini tulifanya uchaguzi ule tukiwa katika ukumbi wa Mlimani City, na katika wagombea wawili ambao wamegombea, mmoja tuseme katoka kidedea kwa sababu ndo aloshinda uchaguzi ule, na kamati ya uchaguzi au tume ya uchaguzi ya chama ikamtangaza Mheshimiwa Juma Duni Haji kuwa ni mwenyekiti ambaye amepata nafasi ile, kura zake zilitosha. Mgombea wa pili ambaye alikuwa Mwalimu Hamad Masoud Hamadi ambaye yeye kura zake hazikutosha. Kwa sasa tunajua kwamba mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa ni Mheshimiwa Juma Duni Haji, na sisi kama viongozi wa mikoa ipo haja ya kumpa mashirikiano, tukawa naye pamoja, tukaungana naye mkono. Uchaguzi ni uchaguzi na umeshapita, aliyeshinda ndiye ambaye anaongoza nafasi ile katika idara yoyote au taasisi yoyote. Kwa hivyo basi, nawaomba wenzangu wote ambao tumeshiriki katika mkutano mkuu ule, tumpe mashirikiano Mheshimiwa Juma Duni Haji, tufanye naye kazi kuzienzi nguvu alizozipoteza au alizoziacha marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi. Nia na dhamira yetu kama Wazanzibari bado hatujaifikia. Dhamira yetu ni kupata Zanzibar yenye mamlaka kamili na watu wake. Hivyo basi tuwe wamoja, tushirikiane, tufanye kazi za chama ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa katika uchaguzi wa 2025 inshallah. Shukran.
Naitwa Salim Ali Hamisi, ni katibu wa mkoa wa Magharibi B kichama ACT Wazalendo. Kiufupi nataka tu kuelezea jinsi ya mkutano wetu mkuu wa kuchagua mwenyekiti wa chama taifa pamoja na kuchagua makamo mwenyekiti wa chama taifa na mjumbe mmoja katika halmashauri kuu ya chama taifa. Kwa bahati nzuri kwamba mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wakala wa mgombea ndugu Hamadi Masoud Hamadi. Kiufupi ni kwamba uchaguzi katika mazingira ya kawaida ulikwenda vizuri. Hakukuwa na jambo lolote ambalo limeweza kuashiria kuharibika kwa upigaji wa kura ama uhesabuji wa kura, kwa sababu muda wote mwanzo mwisho sisi tulikuwa tunafuatilia kwa karibu sana wa viongozi amini wajumbe wa mkutano mkuu walipewa nafasi ya kuweza kushiriki kwa mujibu wa katiba ya chama, kuingia ndani kwenye ukumbi kuhakikiwa, lakini na mwisho kupata fursa kama wajumbe halali kuweza kuchagua nafasi ya kiongozi, kama ni makamu mwenyekiti ama mwenyekiti au mjumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa. Kwa kuwa mimi nilibahatika kuwa wakala wa upigaji wa kura, wagombea wote walipewa fursa ya kuweza kuleta mawakala wanne, kwa sababu kulikuwa kuna vituturi vinne, kituturi namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Mimi nilibahatika kuwa ni wakala wa ndugu Hamadi Masudi Hamadi katika kituturi namba 2. Kitu kimoja ambacho naweza kuelezea labda katika utaratibu ule wa upigaji wa kura ambao ulikuwa unaendelea pale, hichi kilikuja kidogo kikataka kuwakanganya watu kwamba mawakala wale waliokuwa wasimamizi wa upigaji wa kura walitakiwa baada ya kukamilika lile zoezi la upigaji wa kura wote wale watoke, abakie wakala mmoja ambaye yeye atakwenda kusimamia uhesabuji wa kura. Sasa pale kidogo sisi mawakala hatukuwa tumefahamu, hata mimi kidogo nilitaka kuleta corruption kwa sababu sikuwa nimefahamu. Nilielewa kwamba nasimamia zoezi la upigaji wa kura, lakini tunafanya kuhesabu kura katika kituturi kile ambacho mimi nilikuwa nasimamia. Baada ya hapo sasa, yule wakala mmoja ambaye anakwenda kufanya majumuisho kwa vile vituturi vyote, baada ya kushakuwa kila kituturi kimoja tumepata Idadi ya kura ambazo zimepigwa. Lakini haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni kwamba sisi mawakala ambao tulichaguliwa mwanzo tulisimamia zoezi la upigaji wa kura tu, tulishuhudia namna kura ambavyo zilikuwa zinapigwa, lakini baada ya kumalizika ule upigaji wa kura hakukuwa na kisanduku ambacho kilifunguliwa. Sisi tulitakiwa mawakala wote tuliokuwa tumesimamia upigaji wa kura tutoke nje, na akabakishwa wakala mmoja ambaye yeye alimaliza zoezi la uhesabuji wa kura. Kwa bahati tu kwamba wakala ambaye alikuwa anasimamia kwa upande wa timu yetu sisi, kwa sababu sisi tulikuwa tuko katika timu ya ndugu Hamad Masoud. Nilibahatika mimi kukutana naye baada ya zoezi lile kumalizika kwamba tumeshapata mwenyekiti, kwa sababu tulikubaliana kwamba tunachagua mmoja tunabaki wa moja. Nilimuuliza, hivi ndugu yangu, kuna chochote ambacho labda wewe ulikiona kimekwenda tofauti wakati wewe mnahesabu zile kura? Kwa kweli alinijibu kwamba katika vile visanduku hakukuwa na kitu chochote ambacho kilionyesha ishara ya ubadhirifu, ishara ya kuonyesha kwamba kuna kitu ama zimeingizwa kura au kumefanyika kitu chochote ambacho hakikuweza kuonyesha uhalali wa kura zile. Akaniambia kwamba pale tumehesabu vizuri na hakukuwa na tatizo la aina yeyote. Wito wangu mimi kwa wanachama wa ACT Wazalendo, kwa sababu siku zote unapokwenda katika uchaguzi, ukisema kwamba unakwenda moja kwa moja, mimi nakwenda kushinda, inakuwa ni tatizo. Lakini ukisema kwamba mimi nakwenda kushindana, manake nini? Manake ni kwamba kwenye kushindana kutakuwa kuna matokeo mawili. Kuna tokeo la kushinda, kuna tokeo la kushindwa. Lakini ukisema nakwenda kushinda, manake ukishindwa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mimi niwasihi wanachama kwamba tusiondokane na ule usemi wetu ambao tulisema kwamba tunachagua mmoja tunabaki wa moja. Kiongozi ambaye sisi tayari tumeshamchagua kupitia mkutano mkuu kwamba awe ni mwenyekiti wetu, awe ni makamo wetu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, awe ni mjumbe wa halmashauri kuu kwa upande wa bara. Hao ndio ambao wamepata nafasi au fursa ya wajumbe wa mkutano mkuu kuweza kuwachagua. Kwa hiyo sisi kama wanachama hatuna budi sasa kuachana na yale makundi na zile timu ambazo tulikuwa nazo before, kabla ya uchaguzi, kwamba sasa tunakijenga chama. Mfano mmoja wa hai ni mimi. Mimi ni kweli kabisa nilikuwa niko katika timu ya Hamad Masoud. Kwa hiyo nimeona kwamba uchaguzi umekwenda vizuri, hakukuwa na shida ambayo imefanya kwamba labda mimi nikatae matokeo kwiri ndogo ndogo. Kwa hiyo nimeona kwamba uchaguzi umekwenda vizuri, hakukuwa na shida ambayo imefanya kwamba labda mimi nikatae matokeo kwiri ndogo ndogo zilizokuwa zimejitokeza, zilijitokeza just ya kuweza kuzuia ile hali ya pale isije ikawa kubwa zaidi, na haikuathiri ule upigaji wa kura pamoja na matokeo ambayo yamejitokeza. Nimekubali kwamba sisi bwana tulikuwa ni washindani, lakini timu yetu imeshindwa. Kwa hiyo kama timu yetu imeshindwa, timu iliyoshinda hakuna sababu sisi ya kuigawa, hakuna sababu sisi ya kusema kwamba sasa tuanze mifarakano. Kilichobaki ni kuungana pamoja kama tulivyosema, tunachagua moja, tunabaki wamoja, tunasonga mbele kusimamisha chama chetu cha ACT Wazalendo. Asanteni sana.